Sisi kama college na department tumetengeneza tool ambayo inaitwa Maternal Complications ambayo inatumia AI. Maternal complication maana yake inaenda kuangalia matatizo ambao kina mama wajawazito wanaenda kukutana nayo au watakutana nayo. Kwa hiyo tool yetu inachokifanya inaenda kupredict yale magonjwa ambayo mama mjamzito anategemea siku za mbeleni kuweza kuyapata. Kwa hiyo hii tool kama tulivyoelezea ni kwa ajili ya kudetect magonjwa tofauti tofauti ya mama mjamzito pamoja na wale watoto ambao watazaliwa watakuwa kwenye risk gani. Kwa hiyo manake hii tool anatumia ni daktari kwa mahospitali. Ataingiza information za mgonjwa, ataenda pamoja na zile testi zote ambayo mgonjwa amefanyiwa. Kwa hiyo ile tool itaenda kupredict labda huyu mgonjwa anategemea kupata abortion au mgonjwa anakwenda kupata nini antepartum, au huyu mgonjwa anaweza akapata nini anemia na magonjwa mengine tofauti tofauti ambayo yanaweza kuathiri mwisho wa siku akapata madhara kwenye ujauzito wake. Kwa hii tool pia inategemea kutumiwa sehemu za vijijini, sio mijini zaidi, kwa sababu sehemu za vijijini kama tunavyojua wataalamu ni wachache zaidi, ni pungufu sana, sio wengi. Kwa hiyo inaenda kuwasaidia watu wa vijijini, mahospitali ya vijijini, wale wataalamu ambao hawana experience kwenye upande wa medical expertise. Kwa hiyo ndio tunachoenda kukifanya, alafu mwisho wa siku tunategemea iende kutumika kwa Tanzania nzima na sio kwa mikoa fulani fulani. Kwa mwisho wa siku itatatua changamoto zote za kina mama wajawazito. Kama tulivyosema mwanzo, hii tool inatumia artificial intelligence, imekuwa trained na imekuwa tested na tunaenda kuifanyia piloting. Next week tutakutana na watu wa Wizara ya Afya pamoja na TAMISEMI pamoja ili iweze kukubalika kama itafaa kutumika kwenye hospitali zetu. Challenge kubwa upande wa data, kwa sababu hii tool, unajua hizi AI zinahitaji data nyingi sana kuweza kutrain na kuwa tested. Kwa hiyo changamoto kubwa upande wa ukusanyaji wa data. Kama serikali inaweza kusaidia kwenye kupata data kwa urahisi ili iweze kuendelea kuwa trendy na accuracy hiyo kubwa, kwa sababu kama mnavyojua binadamu ni sensitive siku zote. Uweze tu kutegemea kwamba tool hii ndio itaenda itafanya kila kitu. Hapana, ile tool inaenda kumuassist daktari au kumshauri bwana, kutokana na hichi na hichi, hebu fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi. Lakini sio kwamba moja kwa moja itaenda kumreplace daktari. Hapana, ni kama inakuwa kama ni assist kwa madaktari wetu.